Kwa kweli kwa sasa hivi hali ya usambazaji maji kwa manispaa ya Kigoma imeimarika sana.
Okay.
Iko vizuri, maeneo mengi yanapata maji, hata maeneo ya nje ya manispaa kwa sasa kama Kazegunga, Msimba yote, Kasaka, lakini hata Kalalangabo pia. Yeah.
Aha. Kalalangabo. Pale pale Kalalangabo. Hivi tunapozungumza kuhusu usambazaji, usambazaji ni kwa habari ya maji kutoka au kwa habari ya kuunganisha maji?
Usambazaji na mambo mengi kwa sababu ili maji yaweze kutoka kwa mteja inahusika pamoja na kuunga bomba pia. Kwa hiyo tunapoongelea swala zima la usambazaji ni kuanzia uzalishaji, kuyasafisha kwa maana ya kuyatibu, kuyapeleka kwa maana ya kufanya transmission kutoka pointi ya uzalishaji hadi kwa mteja, lakini na kuhakikisha yale matatizo madogo madogo, mabomba imepasuka imefanyaje, yanatatuliwa. Kwa hiyo unakamilisha ile dhana nzima ya usambazaji.
Usambazaji. Okay. Leo hii kuna mtu anaingia Kigoma anakwambia naomba nifahamu takwimu ya hali ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Kigoma hasa ndani ya miezi, sasa hivi tuko mwezi wa 9, tunaelekea wa 10, ndani ya miezi 9 hii hapa ambayo pengine haijakamilika sawa sawa, hali ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Kigoma ikoje kwa sasa hivi?
Tuko mwezi wa 9.
Ni iko vizuri. Kwa sasa tuna asilimia 90 ya usambazaji maji kwa maana ile covering. Kwa hiyo tumeikava manispaa kwa asilimia 90.
Tukiachana na swala la usambazaji, sasa twende kwenye swala la upatikanaji wa maji. Kuna yani kusambaza ni hatua nyingine na kupatikana kwa maji ni hatua nyingine. Upatikanaji wa maji katika maeneo mnayoyasimamia.
Kwa sasa pia upatikanaji wa maji umekuwa ni mzuri kwa kiasi kikubwa na kwa maeneo mengi. Kuna baadhi tu ya maeneo ambayo yana changamoto bado. Hii ni kutokana kwamba maeneo yale ndio yanakuwa kwa sasa, lakini pia kuna maeneo yenye miinuko. Kwa hiyo haya tu ndio maeneo ambayo bado yana changamoto, lakini kwa asilimia kubwa tumeweza kupeleka maji na kuhakikisha maji yanatoka maeneo mengi kwa wakati.
Kuna ile upatikanaji wa maji tunasema huu mtaa wanapata maji leo, huu mtaa watapata maji siku nyingine. Hili swala mnapambana nalo vipi kuhakikisha kwamba hii changamoto tunasema mnaondokana nayo kabisa au tunaipunguza kwa kiasi fulani?
Isaac, unazunguka. Wewe sema tuna mgao wa maji. Sasa
Sizunguki.
Sasa tuna mgao wa maji. Yaani unataka utumie ile kauli ya juzi kwamba hatuna mgao ila tuna upungufu wa umeme, ile kauli hatuna mgao ila tuna upungufu, ambao upungufu si unazaa mgao.
Mgao, yes.
Swali lipo mle mle.
Lipo mule mule.
Ni namna tu ya lugha unavyotumia.
Aha.
Ni kweli kuna baadhi ya maeneo kwa manispaa yetu yanapata maji kwa mgao. Lakini hii ni kwa sababu kama ambavyo nimetaja kuna maeneo ambayo yamekuwa, yani ndo makazi yanaanza kufanyika pale kwa sasa. Kwa maana yanaanza kukua. Lakini kuna maeneo ambayo kama nilivyosema ya miinuko. Ili maji yaweze kufika maeneo yenye miinuko vizuri, tunalazimika kufunga maji baadhi ya maeneo ili maji yajikusanye yaweze kupanda yale maeneo yenye miinuko. Na tunakabiliana nayo kwa sasa hiyo hali. Kwa mfano maeneo haya kuna eneo la Mlole, kuna eneo la Masanga Mlimani, kuna maeneo ya Businde, Buhanda. Haya ni maeneo ambayo kweli yanapata maji kwa mgao. Kwa hiyo tunalazimika kufunga baadhi ya maeneo ili maji yaweze kupanda kule juu. Lakini tuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kwa sasa. Tuna miradi ambayo inaendelea kwa sasa ya uongezaji wa mtandao wa maji, lakini na ubadilishaji wa saizi za bomba ili basi maji yanayoenda maeneo hayo yawe mengi ya kutosheleza. Kwa sasa tuna mradi unatoa maji tenki la Kagera kupeleka maeneo ya Businde na Buhanda. Hii ni katika jitihada za kuondoa mgao wa maji maeneo ya Businde na Buhanda. Kwa hiyo mradi ule ukikamilika, tunategemea maeneo haya yatakuwa na maji kwa asilimia kubwa. Lakini kuna eneo la Masanga Mlimani. Kule pia bomba iliyopelekwa kule ni ndogo, kwa sababu ni mradi kule ni kulikuwa na mradi wa zamani sana. Lakini maeneo yale kwa sasa yamekuwa sana. Kwa mahitaji ya maji yamekuwa makubwa. Pia tuna mradi pale, tunabadilisha size ya bomba kutoka chini huko Mwasenga kwenda kule Masanga Mlimani, ambapo baada ya kubadilisha ile bomba kukamilika, maji yatapatikana kwa wakati na kwa asilimia kubwa. Tuna eneo pia la Mlole. Eneo la Mlole liko juu, liko ni eneo la mlimani. Kwa hiyo pia tunalazimika kufunga baadhi ya maeneo ili angalau watu wa pale juu wapate maji. Lakini kuna jitihada ambazo zinaendelea pale, tunabadilisha size ya bomba, lakini kuna maeneo tunaunga bomba zingine kutoka maeneo mbalimbali ili basi maji yanayoelekea pale juu yawe ya kutosheleza.